Ninachoelewa ni kwamba simu kama haina vocha huwezi kuongea na yeyote. Lakini maisha yangu yote sijawahi kukutana na vocha inayoongea. Tena sio tu kukutana nayo uso kwa uso, bali sijawahi kusikia hata stori kwamba kumewahi kutokea vocha inayozungumza.
Hivi we kibwana, unajikuta nani haswa? Yaani umeninunua alafu unanitupa njiani na kunitelekeza, ndo adabu gani hiyo?
I'm sorry. Yani namaanisha sorry. Samahani, mimi sikujua kama huyu ni vocha unayeongea.
Sina muda kukusikiliza mwenzako, tangu asubuhi sijala chochote.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba nawe pia unahisi njaa?
Ukiongeza swali jingine na kugeuza bubu sasa hivi. Nichukue na unirudishe dukani kwa Mangi sasa hivi.
Nimekwambia mchele kilo 100, maharage ndio kilo 50. Sema uniwaishie leo kwa sababu mzigo umeisha. Nini sasa?
Wewe pokea basi.
Sasa nipokee nini?
Sasa ina maana huoni kama hii ni vocha au?
Ndio ni vocha, lakini si ushainunua.
Ndio hivyo sitaki, na hilo buku pia baki nalo pia silitaki.
Mbona riziki ya leo inakuja kwa kasi kiasi hiki? Sasa wewe vocha tulia. Wanaokuhitaji ni wengi, utanunulika tu.
Jamani, simekwambia nakutumia. Haya basi sawa. Subiri kidogo.
Hivi huoni kama hiyo ni chupa? Na chupa huwa haitumiki kukwangua vocha. Yaani ungenitoa damu wewe. Leo ndo ungejua mtema kuni alikosea wapi. Huwezi kunikimbia shosti. Mimi ninaambia kushinda Usain Bolt. Nirudishe dukani kwa Mangi.
Nashika huko vocha yako imenishinda.
Kwani vocha na nini? Sasa nasemaje? Sasa hii vocha naitumia mwenyewe kwa sababu naona itakuja kunifukuzia wateja. Kunichanganya kabisa.
Hivi we Mangi, unajipenda kweli wewe? Wenzako wote sakata limewashinda, wewe utaliweza? Bila kupoteza muda, nirudishe kwa mganga tena haraka, maana kwa jinsi nilivyokuwa na hasira na uweza nikakujeruhi vibaya.
Basi baadaye mganga.
Ah, sawa, ila usisahau kuja kuoga dawa.
Sawa.
Maana ni muhimu kwa afya yako.
Sawa.
Okay.
Haya, usijali.
Ah, samani, njoo kidogo. Nishike hili. Nenda kaliweke chini ya mto unapolalia.
Haya, usijali.
Ubimbilike nalo eh?
Haya.
Mwisho wa bedi, mwanzo wa bedi. Mwisho wa bedi, mwanzo wa bedi. Che. Che. Mangi. We mtoto, kweli una mapepo. Yaani umerudi salama.
Kwa hiyo ulitegemea watanikwangua, halafu watanitupia mbali.
Nilitaka ufie mbali kabisa huko. Labda dunia ingetulia kwa sababu unavuruga mambo kila kona.
Mganga, usitake niwaite mabibi na mababu zangu, usitake niongee na mizimu ya nyumbani kwetu kwa lugha na nyimbo za kikwetu. Hiyo itakuwa mbaya sana kwako. We kimbia leo, lakini kesho nitakuweka kwenye mikono yangu. Ushaitibua mizimu yangu, na naapa nitakuvuruga mpaka ujute kunifahamu. Mimi ndo Fort Kivuruge.